Mkakati mwingine kutoka kwa Rais El Capitano Ibrahim Traore ambaye ameweka wazi na kuingiza mkataba rasmi wa kuweza kukataa mapenzi ya jinsia moja katika nchi ya Burkina Faso. Hivi sasa moja kati ya mjadala mkubwa wa viongozi wa kiserikali ya nchi ya Burkina Faso upo makini na uko bayana kuweza kupambana na vita ya mashoga ndani ya nchi ya Burkina Faso na wasagaji katika nchi ya Burkina Faso. Yaani ni moja kati ya mapambano ambayo Ibrahim Traore ameweka wazi kwamba atapambana mpaka nchi iweze kueleweka. Yani kwa wote watakaobainika kwamba wanafanya mapenzi ya jinsia moja na kiuhalisia kwa wale mashoga na wasagaji, basi watahakikisha kwamba kama kutakuwa na counseling ya madokta ya kuweza kuwaweka sawa, na kama ikishindikana hivyo basi ni heri wakatafuta nchi ya kwenda na kufanya hayo mambo wanayotaka kuyafanya. Ni mkakati na ni msimamo mkali ambao Rais Ibrahim Traore ameweka wazi kupambana na hii itikadi ambayo imekuwa ikiendelea kusambaa miaka na miaka, siku hadi siku, ya mapenzi ya jinsia moja, tena ikiweza kusapotiwa na zile nchi mama, nchi kama Marekani, lakini pia na nchi mbalimbali ambazo zimekuwa zikisapoti pia issue ya LGBT, yani lesbian, gay, bisexual, transgender, ambayo ikiwa ni nembo yao na ishara yao ya upinde wa mvua. Sasa ni swala ndani ya nchi ya Burkina Faso haliruhusiwi, na kwa hivi sasa ndo limekuwa chini ya mkakati mkubwa kuanzia kwa makamu rais, lakini pia na viongozi mbalimbali wa kiserikali ndani ya nchi ya Burkina Faso hawataki hili jambo liweze kuwadhalilisha na kumfanya Rais Ibrahim Traore kile alichokikusudia kiweze kufeli. Na kwa hivi sasa amekuwa akipambana sana kile ambacho amekuwa akikihitaji Rais Ibrahim Traore, kama ishu ya mwanzoni, ishu ya kuweza kuhakikisha kwamba thamani inapanda ya dhahabu ndani ya nchi ya Burkina Faso, jambo ambalo pia limeweza kufanikishwa na Ibrahim Traore, na amekuwa akipambana sana katika yale ambayo amekuwa akiyatamani kuyafikia. Basi hata hii ishu ya kupambana na masuala ya ushoga ni moja kati ya progress na jitihada ambayo amekuwa akiweka ili mradi aweze kufikia malengo.